Ni gani bro?
Kama
Energy yako stejini imekuwa ya moto sana.
kawaida tusiwajua
Okay, kupitia matamasha kama haya ya Sauti Swahili, ni kitu gani kikubwa kinaongeza kwenye career yako wewe kama msanii wa Singeli?
kitu kikubwa sana kinaongeza katika career yangu, kwa sababu najifunza mambo mengi sana, alafu unajua kuja katika nchi ya watu alafu ule mziki so tamaduni yao inakuwa ina changamoto sana, so kuna vitu fulani ambavyo najifunza mimi vingi sana.
Okay.
Yeah.
Na unahisi matamasha kama haya yana nafasi kubwa ya kukuza mziki wa Singeli?
Ya sana, yana nafasi kubwa ya kukuza mziki wa Singeli endapo kama watu wakiwa serious wanataka kuukuza, ila akitaka kudondosha pia anaweza kupitia haya matamasha.
Kwa nini wanaweza kudondosha?
Kuna njia nyingi za kudondosha kitu, kujidharau cha kwanza. Ushanielewa? Yaani unajua mziki wa Singeli umekaa short sana. Yaani kuna watu wanaotafsiri vibaya sana. Wanaamini mziki wa Singeli ni mziki wa wauni. Wanaamini mziki wa Singeli ni mziki ambao wanafanya watu ambao hawajielewi labda. Yaani washawatenga watu wao kwamba huyu anaimba Singeli lakini hajielewa huyu, yaani unajua zile matabaka fulani.
Okay.
Huko ndio kushusha kwenyewe. So tukiupa thamani mziki wa Singeli unakuwa mkubwa zaidi.
Okay. Msomali, umekuwa ukianza mchakato wako wa kufanya kazi na wasanii wa Bongo Flava kwenye career yako, kuna ugumu kiasi gani hasa kwa Bongo Tanzania?
Kuna ugumu mkubwa sana kufanya kazi na wasanii wa Bongo Flava hasa hasa Tanzania, kwa sababu wengi wanaamini sana kitu kiende ndio waje kufanya na wewe. Sijui umenielewa? Kupitia labda TikTok hivi au mitandao yote ya kijamii ndio waje kufanya na wewe. Lakini ile imani kwamba nimuite huyu msanii wa Singeli tukae chini tutunge kitu alafu ndio kiende, hiyo wanakuja hawanaga sana hiyo imani. Ya, wanaamini kwamba msanii wa Singeli labda atoe challenge yake iende, then umuombe ndo afanye kazi yake. So hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inawaangusha watu wengi. Na chengine kwenye unaweza kufanya kazi na msanii wa Bongo Flava then katika labda harakati za kushuti na nini ikawa kipengele, unakuta nyimbo imetoka audio tu. Yeah.
Okay. So ni moja kati ya watu wanaochangia sana Singeli kutokwenda mbali.
Nani?
Na I mean wasanii wa Bongo Flava wanapokataa labda collaboration au wanaleta ugumu, ndo sababu mojawapo ya muziki wa Singeli kubaki pale ulipo.
Ukisema muziki wa Singeli ubaki pale kulipo sio kweli. Muziki wa Singeli upo juu. Umeongelea wao ndo wanakwamisha, hapana, hawakwamishi, isipokuwa kuna vitu tu havijakaa sawa baina
Ina maana wanafanya ile process kuchelewa yani.
ya kuchelewesha. Unajua, si unajua tena ndugu zetu watu wa hivi watu wa tunajua zile sasa asilimia nyingi sana sana Singeli hizo hapo bado sijui stage hiyo hawajafika au sijui ndo bado, yani sijaelewa yani.
Okay. Okay.
Yeah.
So kwa wasanii wa Singeli ambao tayari wapo kwenye game na ambao labda ni wakubwa zaidi, ni yupi ambaye umekuwa ukimtazama tangu umeanza career yako?
Mimi nimeanza kutazama watu wengi sana katika muziki wa Singeli. Umeona eh? Wengi sana ambao sasa hivi hawasikiki, zamani ndio walikuwa wanasikika, ni wengi.
Sasa hivi anasikika nani?
Ambaye nilikuwa namfuatilia sana zamani. Kwa sababu alinizidi my brother Dulla Makabila, au sio bwana?
Okay.
Ya, nilikuwa namwangalia kwa jicho la mbali sana, nilikuwa nampenda sana the way pia anavyofanya pale alipo nifike.
Okay. Asante kwa muda wako.
Asante pia.